Kuna jambo ambalo limejitokeza siku mbili tatu hizi, wote najua mnafahamu, ni kuhusu yaliyotokea kule Loliondo. Loliondo kule ambako wote mnafahamu serikali kule kama ilivyo katika maeneo mengine ya hifadhi zetu, serikali inaendelea na kazi ya uwekaji wa alama, alama zinazopakanisha eneo ambalo wananchi wanalitumia na eneo ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya hifadhi. Kwa hivyo kilichotokea kule Loliondo ningependa kurudia. Nafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa juzi bungeni na jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelezo juu ya kile ambacho kilitokea juzi alasiri kule Loliondo. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda tuambie vizuri Watanzania. Kilichotokea Loliondo ni kwamba serikali inaweka alama za mpaka kati ya eneo la hifadhi na eneo ambalo wananchi ndugu zetu wa Masai wanalitumia. Na zoezi hili halijafanyika Loliondo peke yake, limefanyika maeneo mengine. Kaulizeni watu kule Igombe na kwenye zoezi kama hili limefanyika na maeneo mengine mengi ambako tunaweka mipaka ya kutenganisha maeneo ya hifadhi na maeneo ya wananchi. Lakini ndio hivyo, bahati mbaya kule Loliondo watu wamekwenda kuwashinikiza wananchi waende wakafanye maandamano, kwenda kuwafata watu ambao wanafanya zoezi wakiwa mbali kutoka eneo ambalo wakazi wa Loliondo wanaishi. Na matokeo yake ni haya ambayo wote mmejulishwa kwamba wale wananchi waliokuwa wamehamasishwa wakaenda kuwavamia maafisa na wataalamu na mafundi waliokuwa wanaweka zile alama, wakamjeruhi askari mmoja na tumempoteza askari mmoja kwa sababu alichomwa na mshale kichwani. Kwa hivyo ni bahati mbaya sana hilo limetokea, lakini serikali inataka kusisitiza kwamba kinachofanyika Loliondo, hakuna askari aliyekwenda kumfukuza mwananchi wa Loliondo aondoke kwenye eneo lake. Lile eneo lina kilomita za mraba 4000. Serikali kwa makubaliano na wananchi tulitenga eneo la kilomita za mraba 2500 litumiwe na wananchi na kilomita 1500 libaki kwa ajili ya hifadhi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wataalamu hao walienda kuweka alama tu kwenye lile eneo kuonesha kwamba hapa ndipo mwanzo inapoanzia hifadhi na huku ni kwa wananchi. Lakini watu wakahamasishwa, wamejazwa maneno, wakaenda kufanya hizo vurugu ambazo zimejitokeza. Tunawasihi sana wananchi wa Loliondo, tuheshimu taratibu. Kama mna jambo, viongozi wapo, milango ya serikali ipo, semeni maneno yenu, yatasikilizwa na mtapatiwa majawabu. Lakini kwenda kuwaingilia maafisa ambao wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, si sawa. Na jambo hili linafuatiliwa na wote wanaofanya uchochezi huu watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na waombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tusishiriki kwenye uchochezi wa namna hii, kwa sababu Loliondo hakuna uvamizi wa wananchi, wa askari waliokwenda kuwavamia wananchi. Hakuna hicho kitu, na tusichanganye. Kuna swala la Loliondo, kuna swala la Ngorongoro kule Kreta. Kule Ngorongoro approach tumeitumia ni hii hii, tumewaambia wananchi kwamba hapa tunahitaji kupahifadhi. Mazungumzo tunaendelea kuzungumza nao wale wananchi. Tumeandaa eneo kule Msomera, kule Handeni Tanga, tunajenga nyumba kule. Wale ambao wako tayari kuondoka kwenye lile eneo ili kupisha shughuli za uhifadhi wanaondoka. Mpaka sasa tuna maombi ya kaya zaidi ya 293. Zaidi ya wananchi 1400 wako tayari kwenda kule, kwenda kukaa kule. Akienda anapewa nyumba, anapewa eneo la takriban eka 3 kwa ajili ya shughuli zake za kilimo, lakini pia tumetenga eneo kwa ajili ya ufugaji. Hayo ndio maisha ya kistaarabu ambayo tunataka. Tunataka watu sasa wawe wafugaji badala ya kuwa wachungaji. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni njema, na hili jambo linafanyika kwa mazungumzo. Hakuna mahali ambapo serikali imechukua silaha za moto kwenda kuwafuata wananchi kwa ajili ya kuambia tokeni, tokeni, tokeni. Hatukufanya hivyo. Lakini hili lililotokea Loliondo, serikali inaendelea kulifanyia kazi, tunaendelea kufuatilia, na kule Ngorongoro tunaendelea na mazungumzo na wananchi wale wenye hiari wanasema taratibu zinafanyika. Tumejenga nyumba 103 na nyumba nyingine 400 zinaendelea kujengwa. Tutaendelea kuwapa wananchi kule walio tayari kuhama kutoka kule ili tuende tukalihifadhi lile eneo. Ndugu zangu waandishi wa habari, inawezekana wengi hatujafika huko Loliondo na Watanzania wengi hawajui, lakini unapozungumza eneo hili la Loliondo, hili ndio eneo lililotunza ikolojia ya Serengeti. Ndio eneo ambako mazalia ya nyumbu wale wanaotutangaza nchi nzima, na tunapata watalii, tunapata fedha nyingi. Maana mtu mwingine anasema mbona mnajali wanyama kuliko, tunapata fedha ambazo tunakwenda kununua dawa, tunakwenda kujenga barabara, tunakwenda kujenga vituo vya afya, tunakwenda kujenga shule.
Kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Mapesa tunayopata kutokana na utalii ni mengi na yanatusaidia kwenye bajeti yetu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo lazima tulitunze, na haijawa kufa na kupona. Watanzania hatujaishiwa maeneo ya kuishi kwamba lazima watu waende wakakae sehemu inayotunza ekolojia ya Serengeti, mahali ambapo nyumbu wanazaliwa, mahali ambapo tunapata fedha nyingi za kigeni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo na bahati nzuri ni kwamba serikali tumeamua jambo hili tulizungumze. Tunazungumza, tunakubaliana na wananchi, tunawaelimisha na wengi wanaelewa. Nataka niwahakikishieni wengi wanaelewa. Wako watu wachache ambao wanatumia ushawishi wao na wanaangalia maslahi yao kuwahamasisha wananchi wa Ngorongoro wafanye fujo. Serikali iko macho, inafuatilia. Lakini nataka niwahakikishie hakuna kikosi cha askari waliotumwa kwenda Loliondo kwenda kuwashambulia wananchi. Na mpaka sasa ni askari ndiye aliyepoteza maisha. Tumejaribu kufuatilia, tumeona kuna picha nyingi zinasambazwa kwenye mitandao, na nawapongeza sana ndugu zangu waandishi wa habari, hamjatoa nafasi kwenye vyombo vya habari kuweka huo uzushi na uchochezi. Manake tumefuatilia hao watu wanaosema wameumia wako wapi? Hospitali zetu pale tunaangalia hawapo. Sasa tunajaribu kuangalia nani anafanya hivi, lakini serikali iko macho, tunafuatilia na niwahakikishie wote wanaofanya hivi watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na hali ya Loliondo ni salama, wananchi wanaendelea na shughuli zao. Hakuna kikosi cha askari waliokwenda kuua watu Ngorongoro au Loliondo kama ambavyo baadhi ya watu wanatangaza. Naombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tusiingie kwenye mkumbo huo wa uchochezi na kujaribu kuchafua sura ya nchi yetu. Tunafanya kazi kubwa hapa sasa hivi. Mheshimiwa Rais anatangaza utalii kwa ajili ya nchi yetu. Tunataka watalii waje watembelee haya maeneo wakiwa na amani. Lakini mtu mwingine kwa makusudi tunataka kutangaza uchochezi kama vile maeneo yale ambayo ni muhimu sana kwa utalii hayana amani, kule kuna amani na vyombo vya dola vipo, viko macho, vinafuatilia kila kitu kinachoendelea Ngorongoro. Na kama nilivyosema, niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tujitahidi sana kuhakikisha hatutumii kalamu zetu kueneza huu uchochezi ambao unafanywa na baadhi ya watu bila kuwepo kwa uhalisia wowote. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kuzungumza kuhusu kinachoendelea Loliondo kwa kifupi, na kama yeyote ana maswali mtaniuliza baadaye, wala hamna shaka, niko tayari hapa nitawajibu. Serikali haina kitu inachoficha. Kama kuna mtu ana swali atauliza baadaye, tutawajibu. Lakini niwape taarifa kidogo kuhusu miradi ya ujenzi.